Ripoti hapa katika kata ya Ambureni kwenye eneo la Shangarai mkoani Arusha, ambapo leo hii umepumzishwa mwili wa kijana ambaye anafahamika kwa jina la Dominic Elirehema ambaye alifariki dunia siku kadhaa zilizopita baada ya kutokea ajali ya kugongana na pikipiki. Kijana huyu ambaye amejichukulia umaarufu kutokana na utengenezaji wa pikipiki katika eneo hili amezikwa na umati wa vijana wengi ambao walifika eneo hili, ambapo ililazimu jeshi la polisi kuweza kufika hapa kutawanya vijana hao baada ya kile ambacho kilichokuwa kinadaiwa kwamba walikuwa wakisimamisha magari huku wakiwa wanahitaji fedha za rambirambi kwa kijana huyo ambaye amefariki dunia. Kamera za Ayo TV pamoja na millardayo.com zimeshuhudia magari ya polisi manne yakiwa yameimarisha ulinzi katika eneo hili hadi pale ambapo mwili wa kijana huyu ulikuwa tayari umekwisha kupumzishwa. Kama unavyoona, hawa ni vijana wa pikipiki wakiwa tayari wanaondoka eneo hili baada ya kupumzisha mwili wa kijana huyo ambaye amezikwa katika eneo hili.
Huyu mimi kwa jina naitwa Gift Ayo, aliyefariki alikuwa anaitwa Zedoni. Zedoni kama Zedoni alikuwa ni mdudu wa watu. Sawa. Mimi yenyewe hiyo siku nakutana na mdudu yenyewe ametamani nyau hapa, alafu nakuja kuambia mdudu amesepa, inaumiza sana brother. Yaani kwa sisi kama vijana inaumiza, maana tunabaki plain. Vijana kama vijana wana braza yake yenyewe alifariki kwa ajali na huyu braza yenyewe hapa amefariki kwa ajali. Hata mdogo wake juzi tumekuja hapa kumfariji analia sana, maana anaumia, amebaki mwenyewe. Boma familia imeisha. Hata kama ni wewe lazima uumie, inaumiza. Kwa hiyo kwa kiasi fulani maturubali uyaone tu kwa mwenzako, lakini kwako usiombe afike.
Pole sana.
Asante brother.
Nakwaje?
Fulu kamanda.
Shwari?
Shwari. Naitwa Peche ya Lolo.
Ndo jina lako hilo?
Eh, dingi.
Okay, tumeona mko hapa Shangarai, kuna nini?
Ah, sito kama hivyo kumbless kamanda yetu ameaga dunia kiroho mbaya. Ndio hivyo yani kila mtu ilikuwa anatakiwa ahusike hapo mfukoni. Kila chuma ikipita lazima atoe kibunda.
Tumeona zaidi ya gari 5 za polisi ziko hapa zimetanda, na hii inaelezwa kwamba polisi wamekuja kutawanya watu ambao walikuwa wanasimamisha magari wakitaka hela za rambirambi. Hii ilikuwaje?
Ah, sehemu mkuu ni mbaya, ni mbaya tu. Hawezi kuja kama ingekuwa sio mbaya. Yaani ni mbaya. Polisi lazima waje sehemu kama hii, maana yenyewe makamanda tulikuwa tumechafukwa. Ni michafuko mpaka sasa hivi yenyewe hatuelewi.
Ilikuwaje bwana?
Si kila chuma ise inatakiwa itoe kibunda. Kila gari anatakiwa aache ushuru. Amefariki kwenye chuma. Sasa tutafanyaje dingi? Chuma kweli ndio inatutoa rudi, lakini sasa hamna kazi, tutafanyaje? Hamna kazi.
Se brother, se jina langu mimi sinaga. Mimi naitwa Bahati Nasibu kuisha duniani majaribu. Niambie bro. Unajua nini brother? Huku sasa hivi watu wamevurugwa kwa maana sasa hivi yani serikali yenyewe inabidi tu iangalie mali ya kuhamishia vijana. Hamna kazi. Watu wanajua wenyewe dingi. Boda boda nini napigwa moto. Wewe mwenyewe unaruka. Baba ni mwendo wako, yani hela yako ndio inakupeleka mahali. Kuna mwendo wa buku jero, mwendo wa buku mbili. Mkuu, ukipata mwendo wa buku, unataka kujiua. Unataka kujiua. Tayari mbele haigusi chini mkuu, mwendo wa buku. Dingi bana, alikuwa na testi chuma bana. Katika kutesti chuma
alinunua au alikuwa anairekebisha
Aye ni fundi. Fundi si lazima atesti akishatengeneza. Kwenye 1 na 2, kwenye kutanua akakutana na mwenzake wa bike ndo akalingana mkuu. Kwisha. Mkuu najua maskari yenyewe na ameamua tu kusimama kwa sababu hamna mtu yote amewavurugia.
Na wanazingua. Huko nje wanaweza wakaona kama sisi tunakosea, umesikia eh? Lakini kuna kitu inaitwa love, kuna kitu inaitwa upendo. Yaani upendo, yani hata Mungu ameagiza tupendane, sawa mkuu? Kwa hiyo sawa, maniga yote ni upendo wa ule chali ambao alikuwa ikakutana kwa gana mabifu na machali na watu nini, singeona hata mtu hapa, lakini huyu niga alikuwa hisia na upendo na watu wote, yani ndio maana unaona hata yani watu wamejaa hata hawatoshi mahali pa kukaa man. Watu wamejaa mbaya, lakini sasa ni ule upendo tu watu walikuwa wanao chali, alikuwa anaitwa Zedoni.
Hiyo kweli yani kwa sasa hivi yani kutokana na hii population ya magari hapa na pale, alafu wenyewe ujaribu kucheki kuna magari ya abiria na magari ya private, watu bike zinapita. Yani kwa hapa hivi yani hiyo yani sio poa, ila yani kimsingi yani ni kuwa tu ile makini, ni kwa sababu huwezi zuia. Maana unakuta tu yani yeye watu ndio hivyo yani, kwa sababu unakuta wengine wana machungu, wengine yani ndio hivyo muuni yani kama huyo yani ukijaribu kucheki hiyo chale yenyewe alikuwa anakubalika, ndio maana unaona watu wengi hivi.
Watu ni wengi wamekuja hapa ili kwa ajili ya kumzika huyu jamaa. Kwa yani vitu kama hivyo sometimes yani inatokea tu kutokana tu na ndio hivyo leo watu wamejitoa ufahamu, lakini sio vizuri pia. Swala la kweli la swala la element kweli hapa Arusha vijana wengi kweli hawapendi kuvaa element hata kidogo. Yaani hilo ni swala ambalo linaeleweka kwa sababu kama mimi mwenyewe unavyonicheki hapa, mimi mwenyewe na bike.
Wanasemaga ni mbaya.
Na naendesha bike, lakini swala la element yani ni uongo kweli.
Hiyo ni ubaya.
Maana kwanza yenyewe nikivaa ile element naona kama vile yani naona kama yenyewe kuna chuma yenyewe inaweza ikaja huko nyuma ikanijazia moto. Kuliko ninavyokuwa hivi, ninavyokuwa kawaida hivi.
Lakini
Lakini element ni swala la ambalo yani linahitajika kweli tuvae, kwa sababu ukijaribu kucheki kama hiyo ajali iliyotokea hapo juzi, ingekuwa mwenyewe amevaa element labda ingemsaidia kwa kiasi fulani. Umeona? Lakini kutokana na hajavaa ile element ndio hivyo yani amepata ajali pale hivi. Mwisho wa siku ndio hivyo yani kutokana na hajavaa element hamna chochote kinachomkinga, akapata ajali alivyorushwa ndio jiwe likamgonga. Mwisho wa siku ndio yakatokea aliyotokea. So, yani ni zaidi ya machungu brother, yani yenyewe hapa tunaye machungu kinoma yani. Umeona bana? Kwa sababu brother ndio hivyo yani.
Acha kweli. Hao ni waandishi wa habari mwani, achana nao.
Kwa sababu brother ndio hivyo tu yani cha msingi tu ni wauni ni kwamba hivi. Yaani wauni wa Arusha yani kweli yani bike tunazipenda.
Mimi naitwa Faraja Maliaki, mimi ndio diwani wa kata hii nayetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Tuko hapa, kijana wetu hapa amefariki mtaani na ni pengo kubwa kwa vijana. Tumeondokewa na kijana muhimu sana katika kata yangu hii ya Ambureni. Lakini pia kama tunavyoona waombolezaji ni wengi, vijana ni wengi, kwa sababu aliondoka ni kijana ambaye alikuwa nguvu kazi kubwa katika kata yangu hii. Mimi mwenyewe kama diwani nasikitika sana kumpoteza huyu kijana.
Kamili bwana brother.
shwari.
Mzuka mwingi.
Aise, unaitwa nani?
Baba yako mimi wanaitwa Mantu wenyewe.
Mam?
Mantu, Mantu.
Mwantu.
Mantu man.
Mantu. Okay. Tumeona umepiga maski kabisa. Kwa nini?
Baba yako si ni kwamba yenyewe ni ishara tu ya mbaya kila saa.
Kwa nini upo hapa?
Baba yako tumekuja kumsindikiza yenyewe muuni yenyewe tunasikia amejichapa yenyewe na bike. Ndo kama hivi ndo heshima za mwisho lazima tukusanyike kama wote ni galangu.
Okay, tumeambia kwamba mlikuwa mnazuia magari yasipite kwa maana kwamba watu mlikuwa mnataka rambirambi kwenye magari. Hiyo ilikuwaje?
Hiyo ni kwamba ni watu tu wenyewe wamejiamulia kuchukua sheria kama hivyo, wenyewe wanakoroga. Maana haiwezi faa wewe sio mfiwa nini umekuja kwenye mazishi alafu unasimamisha magari unachukua rambirambi alafu unaweka mfukoni, ni fezea.
Kwa hiyo tumeona magari.
So sawa, lakini sasa ndo kama hivyo imetokea yenyewe, wauni wamekusanyika kutoka maeneo mbalimbali yenyewe wamejiri hapa hivi.
Baba ni muni wetu yenyewe amedancha yenyewe ndo kama hivyo yenyewe amedancha yenyewe kutokana na hii madede yenyewe tunanyanyua madede. Mimi mwenyewe ni mnyanyua dede kutoka Mangola yenyewe mjomba wangu. Naitwa Ari kutoka pande za Midawe. Sio hivyo yenyewe atupigia hata makinywaji yenyewe mjomba wangu ndio hivyo. Yenyewe maaskari yenyewe wanasema tunakufa kama kuku yenyewe. Sisi hatufi kama kuku yenyewe. Askari yenyewe wanatuletea utofauti yenyewe mjomba wangu. Yenyewe singopa tunaleta tu ile mambo mbaya yenyewe mjomba wetu amekufa yenyewe amefia pale mbele yenyewe. Kwa hiyo yenyewe si hatuelewi. Tukaona yenyewe yule brother yenyewe ananyanyua dede.
Najieleza ukweli wa moyo wangu.
Umeona eh? Kwa hiyo yenyewe tukaona kama vipi.
Kama unanichukia nichukie, kama unanipenda nipende.
Tunaona kama vipi ndio hii, ndio hivyo yenyewe. Muni wetu amekufa hivyo yenyewe. Sio kwamba alikuwa anapenda yenyewe.
Nichukie niue, hata mimi nitakufa.
Umeona eh? Sio kwamba alikuwa anapenda.
Nakufa mwenyewe.
Yenyewe ndio hivyo yenyewe mjomba wangu.